الحمد لله الذي فرض الصيام وجعله ركنا من أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu iliyojaa dhambi juu ya jambo hili adhim. Na tuzingatie kwamba laqad madha alaina usbu'un min Ramadan, kwa hakika imeshapita kwetu sisi wiki nzima ya mwezi wa Ramadhan. Sasa tunamaliza siku 7 za mwezi wa Ramadhan. Ni wakati muwafaka sana wa kila mmoja wetu kuangalia vipi ameingia katika Ramadhani, na ikiwezekana kujirekebisha na kwenda mwendo ambao utakuwa mwema kwake yeye. Ramadhani hii imetufikia katika hali ya kusikitisha na hali ya huzni, hali ambayo tofauti kabisa na Ramadhani zote tulizowahi kuishi katika ulimwengu huu. Masahaba ziliwafikia Ramadhani na salafu salih wakiwa katika izzi ya Uislamu, wakiwa watukufu, wakiwa katika jihadi, wakiwa katika qiyamul layl, tarawih, qira'atul Quran wa kullu khair. Ramadhani zikiwafikia katika hali kama hii. Lakini sisi ala al-asa wal asafi shadidi, Ramadhani natukuta tuko katika hali ya unyonge, unyonge mkubwa wa kusikitisha, ambapo kila siku na kila nukta zinatujia habari za vifo vya ndugu zetu walio karibu mno. Huu ni msiba mkubwa. Lakini kwa kila kitu Mwenyezi Muislamu kinachomfika kwake ni khairi, kama Mtume aliposema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair, hakika ni ajabu kubwa kwa mambo ya Muislamu. Muislamu mambo yote yanomfika kwake ni khairi. Akipata mambo mazuri anamshukuru Mwenyezi Mungu, anapata kuzidishiwa khairi ile, na akipata misiba kadhalika analeta istirjaa na Mwenyezi Mungu anambadilishia aliyokuwa mazuri na bora kuliko yale. Kwetu sisi leo tunakumbushana jambo muhimu sana. Tuchukue fursa hii adhim ya uhai mfupi ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Hatujui kama kesho na kesho kutwa nani miongoni wetu atabakia.
Yawezekana sana ukasikia fulani ametoka tayari, fulani ametoka tayari, mtu ambaye umeswali naye leo, umekaa naye karibu, lakini tahamaki unaambiwa tayari ameshatangulia mbele ya haki. Na hii ndiyo suna ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye haulizi walifanyalo, ila yeye huwauliza viumbe wafanyayo. Ramadhan shahrul Quran, Ramadhani ni mwezi wa Quran, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameukirimu kwa kuteremsha kitabu chake kitukufu. Hakuna kitabu kilichokuwa kitukufu kuliko kitabu cha Quran. Kama Mtume alivyosema, inna ahsana al-kalam, inna ahsana al-hadith kitabullah, hakika maneno yaliyokuwa bora zaidi kuliko yote yale ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku za huzuni na misiba kama hizi, tuchanganye baina saumu na Qur'ani ili tuweze kupata ucha Mungu, na kama Mwenyezi Mungu atatuchukua tuwe tumekufa katika hali iliyokuwa nzuri bora zaidi. Kama wanavyosema maimamu kwamba katika Ramadhani mwana Muislam mu'min anakuwa na jihadi mbili, jihadi ya mchana na jihadi ya usiku. Jihadi ya mchana ni kule kupigana jihadi na nafsi yake, kujizuia kula na kunywa na yale yote yaliyoharamishwa ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Hii ni jihadi ya mchana, na hii ni jihadi kubwa, jihadi ya nafsi yako. Na usiku ni jihadi ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kusimama katika qiyamu laili kumwelekea Mwenyezi Mungu na kusoma Qur'ani. Hii ni jihadi ya usiku. Muislam katika Ramadhan, mu'min anakuwa na jihadi mbili. Qur'an ni kitabu chetu Waislamu, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha na kisha akakitukuza. Ajabu mno sisi Waislamu wa leo kuto kuitukuza Qur'ani na kuipa nafasi yake, na hasa hasa katika mwezi kama huu ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake. Na kwa vile sasa hivi sala zimekuwa fupi za qiyamu lail, tarawih na mengineyo, ilitakiwa kila nyumba irindime kwa sauti ya Qur'ani kama zilivyokuwa nyumba za watu wa Madina. Ansar wa Madina wanasema masahaba kwamba kila nyumba ukipita usiku ilikuwa na rindima kwa Qur'ani, inarindima kwa manake sauti zinatoka za Qur'ani, watu wanasoma Qur'ani kucha usiku kucha. Ilitakiwa katika nyakati tunazoishi sasa Waislamu wawe kama hivi, ile Qur'ani, ule ukweli tuliokuwa tunaonesha misikitini. Manake Ramadhani misikiti ilikuwa inajaa mpaka pahala pa kutia mguu hakuna. Ule ukweli kama ni ukweli kweli kweli, hasa ule sasa, habari ile sasa usiku ihamie nyumbani kwako, isikilikane Qur'an nyumbani kwako inasomwa, isikilikane nyumbani kwako Qur'ani usiku kucha inarindima, watu wanasoma Qur'ani katika swala na nje ya swala. Na huu ndio mwendo wa Bwana Mtume na masahaba waliobakia, kama anavyosema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu, anasema nilipata siku moja bakhti yangu, nikapata bakhti ya kwenda kwa Bwana Mtume usiku, nikamfuma. Maanake si jambo la kutoa pia na miadi. Nikamfuma Bwana Mtume hali ya kuwa anasali, nikasimama naye, nikagundua Mtume kafungua Suratul Baqara, akaanza kusoma, na kama Al-Baqara mnavyoijua, akapiga mpaka 100 katika sehemu za Rabbana atina fid dunya hasana, akaenda mpaka 200. Tahamaki Bwana Mtume anamaliza Suratul Baqara aya 286 anazimaliza. Anasema Hudhaifa, natamani labda tamaliza hapa, bado anaendelea kusoma. Bwana Mtume akafungua Suratul Nisaa akaanza kusema vile vile, ambayo ina aya 100 na kadhalika, akaenda akafungua Ali Imran vile vile akawa anasoma. Unagundua kwamba Bwana Mtume alikuwa akisoma at-tiwal, sura zilizokuwa ndefu, na si moja wala mbili. Hapa kakusanya labda juzu 6 hivi au 5, maana Al-Baqara juzu 2.5. Ukichukua na An-Nisa unapata karibu 5, na ukichukua na Ali Imran labda 6 katika usiku mmoja. Wale wanaojigamba wakawa mbele kwamba sisi ni watu wa sunna walitakiwa wafuate mwendo kama huu. Usitosheke na sunna ya kuvaa kanzu fupi tu, la, tosheka na mambo kama haya ambayo hakuna mtu anayeona. Nyumbani kwake mtu anasimama. Na mwendo kama huu wakaurithi masahaba. Na ndio maana Saidina Umar alipoona watu wameregea regea, watu wamezubazubaa, hawasali majumbani kwao, akaweka msikitini ili watu wajae, watu wasimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya yalikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na ndugu zangu, Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Inna anzalnahu fi lailatil qadri, sisi tumeshusha Qur'ani hii katika usiku uliokuwa bora wenye cheo ambao uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeshusha Qur'ani katika usiku wenye baraka nyingi sana ambao unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio utakuta salafu salih wote tunasema kama tunawafuata Ramadhani, walikuwa wao ni Ramadhan siyamu wa qira'atul Qur'an bas. Alimamu Shafi'i rahimahullah akisoma Qur'ani takriban mara 60 anahitimisha, mara 60 anahitimisha. Ina maana hapa labda juzuu 2 kwa siku, muadham akisoma mchana na nyingine anabakia anasimama katika qiyamul layl usiku. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah alayhi akiacha kusomesha kitabu cha Muwatta na vitabu vingine vya hadithi, akiacha kila kitu, darasa zote, akielemea katika Qur'ani. Al-khalis ni kwamba wote hawa walifahamu kwamba Ramadhan shahrul Qur'an, Ramadhani ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao umebeba Qur'ani, kama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'ani katika huu mwezi wa Ramadhani. Na ndugu yangu, ukiweza kusoma Qur'ani nyumbani kwako na hasa katika mwezi wa Ramadhani, nyumba ile unaitia nur. Auha Allahu subhanahu wa ta'ala ila Musa alayhi salam faqala lah, ya Musa, ya Musa, atuhibbu an askunu ma'aka fi baitik? Ya Musa, atuhibbu an askuna ma'aka fi baitik? Fakharra Musa sa'iqan sajidan lillahi ta'ala, ya Allah, wa kaifa taskunu ma'i? Hii hadithi katika iliyokuja kupokewa kwa Nabii Musa, siku moja aliambiwa, aliulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Musa, unapenda mimi nikae nawe nyumbani kwako? Nabii Musa, jambo hili lilikuwa ni jambo geni, gharibu, adhimu kwake, kubwa mno. Mwenyezi Mungu Jalla waala awe nyumbani kwangu. Akatetemeka mpaka akaporomoka chini, akasujudu kwanza kabla hakusema vipi itakuwaje hivi na hivi. Fikiria wewe uambiwe na kuja mgeni waziri fulani leo atafutari kwako, wallahi hata kama huna pesa utakwenda kuomba ili upate kutengeneza vitu vizuri, waziri yule akija upate kumfurahisha. Sikwambii sasa ukiambiwa kwamba leo bwana imamu wako ambaye bwana imamu nani muumini wangu leo mimi nimetamani, hukunialika, nimetamani kuja kufutari kwako, wallahi utakwenda mbio kila namna ili umridhishe kiongozi wako. Fakaifa idha kana subhanahu wa ta'ala huwa alladhi sayakunu ma'aka fi baitik, itakuwaje ikiwa Allah Mwenyezi Mungu Jalla waala ndiye ambaye anataka kuwa na wewe nyumbani kwako? Nabii Musa akashtuka, akamuuliza, wa kaifa ya Allah, vipi habari hii inakuwa, mimi sijaelewa. Akamwambia, ya Musa, alasta ta'lam, we hujui kwamba mimi nipo pamoja na yule ambaye kwamba ananitaja, nipo pamoja na yule ambaye kwamba ananikumbuka. Na utajo mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Qur'ani tukufu. Unaposoma Qur'ani tukufu ni kwamba wewe unasemezwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala, unasema na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mle katika Qur'an unaambiwa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ya ayuhan nasu kahakadha. Kila mara unaambiwa unaposoma Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu pale anasema na wewe. Unapokaa nyumbani ukasoma Qur'ani ni kwamba wewe sasa umemleta Mwenyezi Mungu yumo ndani ya nyumba yako. Haya ndiyo iliyotakiwa Waislamu katika kipindi kama hichi tuwe nayo. Qur'ani imeshuka katika usiku mmoja toka Lauhil Mahfudh mpaka samai dunia, kama hadithi saizi zinavyosema, na kuanzia pale ikawa inashushwa ardhini hapa taratibu. Manake watu wengi wanakuwa wanababaika kwamba tunaambiwa usiku wa cheo Lailatul Qadr ndio Qur'ani imeshuka, mbona tena tunaambiwa sura imeshuka Maka na hii ikashuka Madina, hii ikashuka pahala kadha tofauti? Naam, kwa sababu imeshuka taratibu kulingana na mahitaji ya Bwana Mtume na umma wetu sisi, ndio ikawa inashuka taratibu.
Ama Qur'ani jumlatun wahida ilishuka katika usiku wa Lailatul Qadr, katika usiku huo. Na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuonesha na kufundisha kwamba nyinyi umma wangu hamtakuwa bora mpaka mshikamane na kitabu hichi kama ninavyofanya mimi. Hadithi inasema kana ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisahu al-Quran. Anasema hadithi kwamba Bwana Mtume alikuwa mtu mkarimu mno, karimu kweli kweli wa kutoa, na ukarimu unazidi sana katika Ramadhani wakati anapokaa na mwalimu wake Jibril. Jibril ndio mwalimu Bwana Mtume, anakaa naye na sasa anamsomesha na kumsikiliza Qur'ani aliyomsomesha mwaka mzima ule. Anamwambia sasa soma ili nipate kujua yale yote yamekaa. Ndugu zangu, huyu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, anasikilizwa Qur'ani na mwalimu wake. Jiulize wewe, lini ulipata walau raghba ya kuja katika darsa kama hapa ukasema, Sheikh, hebu nisikilize kiraa changu kikoje? Au lini ulikwenda katika darsa ukataka kujua habari kama hizi? Na wakati wa mwisho wa hayati Bwana Mtume alisikilizwa mara mbili, taakidan wa tahqiqan, kwamba hii imekaa katika kifua chako Muhammad, uende nayo. Huyu Muhammad ni nani huyu? Huyu ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia kumwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea, ama kwa lugha nzuri tutakusomesha na wala hutasahau. Wa maa dhalika, anakuja mwalimu wake anakaa naye, anamsikiliza, anamsomesha Jibril. Ndugu zangu, ikiwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye amewambia maneno haya, vipi mimi na wewe? Wengi wetu tumetosheka na kujiona kama tunajua kusoma Qur'ani, lakini wallahi kama tutasimama na tukakaa mbele ya mwalimu, anaonekana mtu anatukana matusi matupu ndani ya Qur'ani, matusi matupu ndani ya Qur'ani. Maanake kama mtu ataulizwa anaposoma aya, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aambiwe haya bwana, tuambie katika aya hii kuna hukumu ngapi za usomaji wa Qur'ani? Umeona nini katika aya hii? Umeng'amua nini hapa? Je, kuna idgham, kuna ikhfa, kuna iqlabu? Na kama kuna idgham, tueleze idghamu gani? Mutakaribaini, mutajanisaini, idghamu shafawi, idghamu gani hapa ipo? Idgham kamil, idgham nakis, idghamu gani? Hapo hatukwenda bado katika mada. Uliposoma utlu ma uhiya ilaika min alkitabu wa aqimis sala inna as-salata tanha anil fahshai wal munkar, tanha anil fahshai. Hapa pana mada, tueleze mada gani hii? Jaiz au sio jaiz? Kamil au naqis? Munfasil au muttasil? Allazim au lin? Mada gani tuambie? Maana kuna sema unajua kusoma Qur'ani, wewe huna haja katika darasa kukaa, wewe umefahamu Qur'ani vizuri sana. Wallahi utakuta 90 katika 100 zero. Tunatukana matusi makubwa makubwa katika Qur'ani. Anakusomea mtu araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Akishajua kuvuta kule mwisho tayari anasema kwamba na mimi ahkami ninajua. Anasoma fadhalika alladhi yad'u al-yatima, na haya ni makosa makubwa, ni matusi katika Qur'ani. Allah anasema araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule ambaye kwamba anakadhibisha siku ya malipo? Ni nani huyo Muhammad? Fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ni mtu mbaya ambaye hana huruma, ana moyo mgumu, anasukuma na kuwapoteza na hana haja nao kabisa mayatima. Fadhalika alladhi yad'u al-yatima, hakadha al-aini mushaddad, aina kuwa na shadda, yad'u al-yatima. Mu'dhamu minna naqra'u fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ni yule ambaye kwamba anawaita mayatima. Sasa yeye atakwenda motoni huyo. Unaposoma fadhalika alladhi yad'u al-yatim, unakufuru, unasema manake atakwenda motoni mtu mbaya huyo ambaye yeye anawaita mayatima. Sasa njoni nikupeni chakula nikulisheni, atakwenda motoni. Hivi ndio, huu ni mfano mdogo tu, huu ni mfano mdogo tu. Lazima Qur'ani ndugu yangu ni kitabu chako. Chukulia mfano, una ndugu yako au umekuwa na rafiki yako labda mzungu au Muitaliana, yuko nje ya nchi, Rafiki yako huyu baada ya kufarakana akakuletea barua, lakini kaandika Kiitaliana katika barua ile, ukaipata barua baada ya muda mrefu. Rafiki yangu kaniletea barua, lakini sijui imeandikwa nini. Sidhani kama barua ile utatia mfukoni ukipita ukitembea nao rafiki, nimepata barua rafiki yangu leo, nimetoa, kila mtu unamsifia. Hapana, utafanya nini? Utamtafuta mtu mwenye kufahamu Kiitaliana na umuombe, na pengine umlipe pesa ili akufasirie, ujue rafiki yako anakuambia nini. Pengine kakutumia pesa katika Western Union, pengine kakutumia pesa katika Bureau de Change, pengine una tamaa ya kitu katika barua ile, wewe huwezi kukaa nayo. Kaifa Qur'an, ndugu yangu, hujui kimesema nini ndani yake. Wa huwa risalatu min rabbika, na hiyo Qur'ani ni risala, ni ujumbe mzito kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anakuletea wewe. Lakini ukiulizwa tueleze nini maana inna Allaha, tueleze nini maana hal ataa ala al-insani hinin min ad-dahri, hii dahri maana yake nini? Hebu tueleze kidogo. Wallahi ufahamu kitu na umeridhika. Na huu ndo msiba mkubwa. Msiba mkubwa ni kwamba tumeridhika kwa kutojua Qur'ani. Kipindi kama hichi, ndugu zangu Waislamu, ilitakiwa kila mmoja katika sisi arudi katika Qur'ani, afate mwendo wa Bwana Mtume, au yeye na Qur'ani tu. Kama anajua tilawa, ende kwa mtu akasome ahkamul Qur'ani. Kama anajua ahkamul Qur'ani, ende akasome tafsiri ya Qur'ani. Kama tafsiri, ende akasome ulumul Qur'ani, ziko nyingi. Al-khalis ni kwamba hakuna ambaye anajua kila kitu. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda walfurqan. Ndugu wa Islam, imekuja katika ahadith sahiha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikusanya alquran wasiyam, kama ilivyo katika hutuba yetu ya leo, alquran wasiyam. Akasema kwamba as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, Qur'ani pamoja na saumu, vitu viwili hivi vitamuombea mtu aliyevifanya siku ya Kiyama. Vitu viwili hivi vitamuombea mtu aliyevifanya siku ya Kiyama, aliyevisimamia akafanyia kazi, vitakuja kumuombea. Taamal watafakkar, fikiria kidogo tu. Kwa nini Bwana Mtume sallam asichanganye Ramadhan wa zakah? Kwa nini asichanganywe asiyam wal haji? Kwa nini asichanganywe asiyam wa kadha kadha kadha, na amali ziko nyingi, lakini kachagua akasema kwamba asiyam wal Quran wa nahnu al'an, na sisi sasa hivi tumo katika mambo haya mawili. Na ilivyokuwa watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine sahihi, Mtume alisema kwamba inna lillahi ahlina minan nasi, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake, watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu. Qila ya Rasulullah man hum, bana Mtume nani hao? Sema nini? Hum ahlul Quran, ahlul Quran wa khassatuhu, watu wa Qur'ani hao ni watu wa Mungu. Ina maana ndugu zangu, kama tutashikamana na Qur'ani katika kipindi kama hichi, tukamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana kwa saumu na usiku kwa Qur'ani, tutakuwa miongoni mwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu, na tutakuwa nafasi ya kumuomba Mwenyezi Mungu aliondoe janga hili ambalo limeikumba dunia. Sasa kwa sababu sisi tutakuwa ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, watu wa Mwenyezi Mungu, watu maalum, diplomats wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu kawachagua mwenyewe, akasema hawa ni watu wangu, wananitumikia mchana na wananitumikia usiku, nimewachagua. Wallahi kama tutamuomba Mwenyezi Mungu hawezi hata siku moja kuturudisha, aslan abadan, hata siku moja. Katika hadithi nyingine anasema Bwana Mtume, siku ya Kiyama atafufuliwa mtu, kisha kitakuja kiumbe kimekonda, kimepiga rangi weupe kama safura hivi, anakuja pale kwa mtu, man anta, we nani? Anambia mimi ndo yule saumu uliokuwa ukifunga mchana na Qur'ani ukisoma usiku, ndo hali yangu ni kama hii. Hii ni mithili ya wewe ulivyokuwa ulimwenguni, unashinda na njaa, unakaa mchana kutwa na usimama usiku, unachoka. Na yule kaja katika sura ya taabani kabisa, sura ya unyonge, sura ambayo ya kiumbe ambacho kikisimama Allah hata siku moja hakirudishi. Na hapo sasa ndipo kitapokuombea wewe sasa. Ya Allah, itasema saumu, ya Allah, inni mana'tuhu al-akla wash-sharb, Mwenyezi Mungu mimi nimemzuilia mtu huyu Ramadhani nzima kula na kunywa na matamanio ya nafsi yake, mke wake nimemzuia na kila kitu.
Fashafi'ni, Mwenyezi Mungu nakuomba mtu huyu msamehe. Wayaqulu alquran, na Quran kadhalika nayo itasema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, mimi huyu mtu nimemzuilia usingizi usiku, kusoma tu kazi yake na kusimama usiku, ya Allah nakuomba msamehe. Ikiwa maneno haya Bwana Mtume kayasema katika hadithi sahihi kama ilivyo, akasema mtu huyu atasamehewa, Mtume kasema atasamehewa, basi hakuna sababu kwa nini kama na sisi tutakuwa kweli hapa duniani Mwenyezi Mungu asitukubalie dua zetu. Janga hili likatuondoka katika nchi yetu, katika mitaa yetu, katika misikiti yetu, katika nafsi zetu, katika familia zetu, lazima litaondoka, lakini hapo tutakapoamua kuwa kweli, hasa kwa kweli. Ayuha alikhwatu al'izza, i'lamu anna Allah tabaraka ta'ala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri alhakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.